Hello, how much does it cost to get a title deed? Sasa hii ni swali general na mfuasi anahitaji kuwa specific kidogo, kwa sababu hakuna price moja that ina fit yenye tunaweza sema title deed huwa inakostiwa hivi. But before hivyo, ili kuwa specific, ningetaka kueleza ujue wakati unasema title deed tunahitaji kujua ni ya which tenure system. Kuna ya freehold na kuna ya leasehold. Hii ya freehold inamaanisha mko na hii shamba for absolute, milele na milele, hii shamba ni yenyu. Kuna ingine ya leasehold. Lease inamaanisha the leaser ni Kenyan government imekulease, inakupea either 99 years ama inakupea 999 years, inategemea. Sasa hizo title deed bei zake ni tofauti. Again, wakati tunasema title deed tunahitaji kujua imetoka process gani. Title deed inaweza toka kutoka transfer. Sasa kama Njogu Surveyor ako na 50 by 100 na imeandikwa jina yake, we ukinunua shamba tutacancel tu jina Njogu Surveyor tuweke yako, hiyo ni land transfer. Bado shamba inaweza kuwa ya mtu ambaye ameaga dunia, na huyu mtu ameaga dunia anapea watoto wake ama anauzia watu wengine. So hiyo title deed itahitaji kwenda kotini for 6 to 9 months succession, tupate kwa certificate of confirmation of grant, ili tukuje tuende Land Control Board tuonyeshane hiyo ndio ruhusa that court imetupia tukatakata ile shamba, na court itakuwa imesema venye inafaa kukatakatwa, na through that sasa ndio subdivision itafanywa na kila mtu beneficiary atapata title deed. Hiyo bado ni ya title deed. Another title deed tunaweza kuta mtu ambaye ako na eka zake, kama kampuni za mashamba iko na eka 5 na ni plot zao wanataka watolewe title deed, na wamekatakata 50 by 100, 50 by 100. Eka moja inatoa plot 8. So hiyo itakuwa kwa ya subdivision. So hiyo ni step number 2. Step number 1 tulisema land transfer, ya pili tulisema succession, ya pili tukasema land subdivision. Number 4 tunaweza kuta reparceling. Reparceling unakuta parcel zilikuanga shamba imegawanywa in a way, na sasa wanataka kurestructure wagawanishe in another shape. So hiyo ndio reparceling. Then unaweza kuta title deed ya adjudication. Sasa kuna utakuwa unasikia watu wakisema surveyor wa kwanza alikuja kwa ground akatupea namba. Sasa hiyo shamba itapata title deed yake under different dynamics. So venye nimesema before uulize surveyor how much is the cost of a title deed, tunahitaji kujua title deed ni ipi na inatoka wapi na itakuwa aje. So civic education is very important. My number is in the bio. Kama ungetaka kujua cost ya title deed yako, reach me out. Obviously I'll charge your consultation fee via phone call na ili tuweze kuwasiliana. Thank you.